Msifu Yesu Kristo. Familia ya Thang'wa, mapadre wetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, viongozi wote na waombolezaji wote, nimekuja hapa kutoa rambirambi zangu kwa familia ya Thang'wa kwa sababu ya huu msiba. Na unajua, ijapokuwa nimeona nyinyi ni watu mmejipea nguvu, mambo ya kuachwa na watu wawili wa familia moja ni jambo ya huzuni sana. Na mimi najua Mungu atawapea nguvu Senator Karungo na familia yenu yote. Na vile nimeona hapa, nafikiria mko na branches mbili. Kwa hivyo kwanza nipeane rambirambi kwa wale wako na mambo ya Mungu ndani yao, wakiongozwa na Father Michael Dhanguvu. Tumeongea na Karungo mara kadhaa, na huyu Karungo ni rafiki yangu sana. Mwaka wa 2017 alikuwa amesimama na independent, na sisi tukiwa Jubilee tulikuwa tunawachapa sana. The only place aliruhusiwa kuongea kwa msafara ya Jubilee ni kwangu Gatundu. Nikamwambia utaongea hapo, hata kama Wamatangi alileta shida kidogo, lakini nika insist aongee. Juzi wakati nimefutwa kazi, the only kiongozi alienda kwa redio kutoka Mount Kenya kunitetea ni huyu Karungo wa Thang'wa. Akasema yeye ni mtu ana shukurani, anakumbuka kuna siku moja nilisaidia yeye. Karungo, mimi nataka kuambia kitu kimoja. Hata mimi nimetoka familia iko na watu wengi na ni baraka kubwa. Na sana sana tukienda kuona mamangu, mamangu anapendaga kuona mtoto mmoja kwa wakati mmoja na tuko 10. So kuna kamashini hapo, sababu mimi nilikuwa nafanya kazi ya bank. Nikamwambia mamangu nitakuwekea kamashini sababu kucontrol hiyo line mkiona mama yenu ni ngumu. So hiyo kamashini nataka kukuletea. Anasemanga ticket number 4, sasa proceed. Sababu vile mko wengi mnahitaji system nyingine hapo ya kuwasaidia katika hiyo maneno ya kuona mama yenu. Lakini mjipee nguvu. Nataka kusema mambo machache tu. Kwanza hapa Githunguri, Mheshimiwa Muchomba nasikia ameongea mambo ya kahawa. Na hata Senator Aaron Cheruiyot tumesema tulipitisha wakati nilikuwa serikali, zamani nikiwa serikali. Tukasema pesa ya mkulima, kuna kitu inaitwa direct settlement scheme system, iingie kwa mfuko ya mkulima direct. Na mimi naona wale wakora tulisema tulifukuza bado wanalegalega hapo tu. They are still frustrating that program. Na wewe kwa sababu nikiwa bunge nilikuwa chairman ya maneno ya kahawa na nikakuachia hiyo kazi. Nataka hiyo maneno usukume kabisa, uhakikishe ya kwamba hakuna pesa ya mkulima inapitia kwa mfuko ya cooperative ama mtu mwingine. Cooperative wapate yao na mkulima apate yake. Na ndio unapata hawa watu wetu wa cooperative, kama ni maneno ya kukopa, wanakopa madeni mingi zaidi. Sasa tumetoa 6.8 billion ya kulipa hao madeni. Na vile tulisema kama ni hapa Komothai, kama ni hapa pahali tuko hapa, hiyo pesa wakati wa kulipa hiyo cooperative, wale walikopesha pesa tutawaita mbele ya hawa wananchi tumwambie tumelipa, sio huko kando kando. Sababu hii madeni tunataka kulipa hapa. Wakati wa Uhuru ndio tulilipa, wakati wa Kibaki ndio tulilipa. Sasa kama tunalipa, tulipe mbele ya hawa wananchi, ndio siku ingine hao viongozi wa cooperative wasiende kufanya mambo zao. Pia hapa tuko na miradi mingi sana imesimama, mabarabara mingi Kiambururu hapa, barabara ya Uplands kwenda Ruiru mpaka Uplands, barabara za Mau Mau ambao zimepitia hapa. Tunaongea mambo ya umoja ya Mount Kenya, na mimi nakubaliana na hiyo maneno ya umoja wa Mount Kenya.
Jameni, situfanye umoja ya kutetea miradi yetu ambayo imesimama. Kwanza tufanye umoja ya hawa wananchi. Kabla ya kufanya umoja wa viongozi, nani mkubwa nani mdogo, tufanye umoja ya kusema zile barabara zetu zimesimama ziendelee. Hapa Githunguri, wakati nilikuwa katika Wizara ya Biashara, nikaanza Kiambu County mzima, County Aggregation and Industrial Park. Nikachagua hapa Githunguri Waruhiu. Hiyo mradi imesimama. Tufanye umoja wa viongozi wa Mount Kenya ikwamue hiyo mradi. Ruiru tu hapa chini ya kupea watu wa Githunguri na watu wa Lari na watu wa Kabete maji, program hiyo imekwama. Ile umoja tunahitaji, sio umoja nani atakuwa bwana mkubwa, nani atakuwa mheshimiwa excellency fulani. Ni umoja wa kuhakikisha ya kwamba hiyo miradi yote na sana sana ambayo tulianza hapa na serikali ya Uhuru Kenyatta haikwami hapa, isonge mbele. Na jameni, juzi nilikuwa kwa Inooro nikawaambia, sisi katika hii mlima tumekuwa tukiambiwa tuko na kura, tuko na wingi. Wacha niwaambie, mimi nilienda university kusomea hesabu, sio literature. Na katika hiyo hesabu inanionyesha ya kwamba hizo namba zetu hazitoshi. Tuleige, tuleige, tuleige. Mimi sitaki kufanya hesabu ya kuanguka. Na kuna watu wengine, siku hizi nimeokoka, lakini kabla niokoke, kuna watu wengine tulikuwa tunaenda kwao nao kwa bar, wanachokoza kwa bar, unafikiria huyu mtu amechokoza anajua kupigana. Kumbe hata hana idea ya kupigana. Kulimwa tunalimwa anatoroka kwanza. Mtu asianze vita kama haujui hiyo vita vile utaishinda na vile utaimaliza. Tukue watu wa kufanya hesabu ya kushinda. Hata hawa watu wamekuja kwa upinzani sababu sisi tulianza vita, hatujui vile tutamaliza, ni sisi tumewaalika. Na Gathoni, wacha nikwambie, mimi niko sawa. Mimi sina mtu ananiamsha asubuhi, naamka saa 5. Niko sawa kabisa, na ndirĩ na gathĩna ona hanini. Thĩna nĩwe wĩnaguo rĩu. We nĩwe wĩna thĩna, niĩ gũtirĩ mũndũ ũkũnduma, gũtirĩ mũndũ ũkũnjũria ũndũ. Mimi niko sawa kabisa. Nikikakaa kidogo nianze kanisa yangu na maisha isonge mbele. Asante sana. Mungu awabariki.